Hawa ni Azam TV wanaondolewa na polisi pia.
Kuwa na uongozi mwenyewe. Lakini ndio dereva akasema sababu alikuwa amefanya kazi mwenyewe, kazi ndio maana akatokea yeye udereva.
Wamefukuzwa mbali na polisi.
Kwa hiyo tuendelee kwenda naye mstari huu wa hii kazi mpaka kufikia malengo tuliyoyaanzisha, lakini strong together iko na jumla kama tunavyosema watu kwa sababu ni msingi, lakini internalize itatusaidia sana kwa sababu hii awamu mpya ya uongozi, kwanza hii ni awamu ya saba. Tunapaswa kuwa pia na andika ule wa awamu mpya. Sasa kwa hiyo hili hata kama ni wale waliokuwepo mwanzo, inabidi wajitahidi wale mpya watakaoendana na uongozi.
Kuna waandishi wa habari wengine hao wanafukuzwa pia. Wamefukuzwa mbali na polisi huyu aliyevaa nguo ya kitenge.
Pia leo tumeamua kutafakari, tutakuwa na mambo ya lakini tumwandikie jambo ambalo yeye akilifanya, kwa sababu alikuwepo, itamfanya amwambie, kwa sababu alikuwepo, tunaweza tukamwandikia kwamba tarehe 29 mwenyekiti wa chama atapokelewa rasmi na chama kuu hapa.
Waandishi wa habari wengine hao pia wamefika.
Yeye akawa ameelekeza tufanye kikao, tujadiliane nini nini, mwenyekiti atapokelewa
Huyu ni mwandishi akizuiwa na polisi, anasukumwa. Ameondolewa kabisa eneo hilo na anafukuzwa eneo hili na polisi. Mwandishi wa habari anaondoka na vitendea kazi vyake akilaumu. Polisi wameweka beria ya kuzuia waandishi wa habari.
Anasema hivi, ulikuwa unasema eti watu kwamba waandishi wa habari wamezuiliwa, kwa sababu umeandika kwamba wamezingira ofisi, hujasema wamezuilia waandishi wa habari, na uzungumzie walioko ndani wameondolewa waandishi wa habari.
Sasa wamekuja wamevaa viremba na wana bunduki, wanazuia press conference ya katibu mkuu wa Chadema.
Sawa. Haya.
Sasa wanaongeza gari lingine la polisi.